Leo tumekuja hapa mambo ya maisha ya watu wa pwani. Shida, tatizo la mambo ya uskwota, tatizo ya mambo ya watu ambao wanaishi katika mashamba ambao wako hatarini ya kufukuzwa, hatarini ya kuwa evicted. Haya ni mambo ambayo yanaweka familia nyingi hofu nyingi wakati wanaishi, na ndio leo nimefika hapa ili tukomeshe kabisa janga hili la uskwota sehemu hii ya pwani. It is a commitment I made and it is a commitment I have every intention to make sure that I deliver, kwa sababu haya ni mambo yamezungumziwa siku nenda siku rudi. Leo nikisimama hapa kwenu, nataka niseme hivi: watu wa Mbaruku pale Kwale, tuko na watu zaidi ya 3,000, familia 3,000. Tuko na mashamba familia nyingi. Jumla ya hizi mashamba nimezungumzia hapa ni familia 200,000 ambao wamekuwa wakiishi kwenye mashamba ambao wengine wako na title deeds. Na mimi wakati niliwaita hawa ndugu zangu watatu, na nataka niwasimamishe, Mheshimiwa Jeffa Kingi, Mheshimiwa Hassan Joho, Mheshimiwa Salim Mvurya. Hawa jamaa watatu niliwaita nikawaambia, ndugu zangu, ninyi nataka muwashirikishe governors wetu wote, na nataka nimshukuru Mheshimiwa Mung'aro, nimshukuru Mheshimiwa Dado kutoka kule Tana River, nishukuru gavana wa Lamu, nishukuru gavana wa Kilifi, gavana wa Mombasa, gavana wa Kwale, gavana wa Taita Taveta. Niliwaeleza hawa ndugu zangu watatu, mutafanya kazi hii na mimi, na nawasihi na waomba muwe viongozi. Leo nasimama mbele yenu kusema hawa viongozi ni mashujaa, muwapigie makofi jameni. These brothers, hawa mandugu, niliwaeleza siasa tuweke kando, mirengo tuweke kando, tupange mambo ya watu wa pwani kwa pamoja. Na niliwaeleza hawa ndugu zangu wawashirikishe wabunge wote. Mimi nasimama hapa kuwaambia wabunge wetu, asanteni sana kwa ushirika wenu. Mwapigie wabunge hawa ndugu zetu jameni. I want to ask all the members of parliament. Mara nyingi nimekutana na hawa viongozi, mara nyingi nimefanya mkutano wa faragha na hawa viongozi, mara nyingi nimeketi na hawa viongozi. Wengine wenu hamkujua tunafanya mambo gani. Leo tunasimama hapa mbele yenu, mimi na hawa viongozi, mawaziri wetu, spika wetu Bwana Kingi, magavana wetu na wabunge, kuwaeleza ya kwamba leo tunasimama mbele yenu kuwaambia ya kwamba tatizo la mambo ya ardhi ya pwani sasa tuko na jibu ya hiyo tatizo. We now have the land answer to the land question that has troubled this coast for years. Asanteni sana ndugu zangu, mnaweza keti chini. Sijui kama tunaelewana jameni. Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe bwana. Hawa jamaa wameshirikiana pamoja na mimi, and I told them, hawa viongozi niliwaeleza jambo ambalo lilielezwa na Martin Luther King. I told these leaders, brothers and sisters, what Martin Luther King said. Martin Luther said, we must learn to live together as brothers and sisters, or we will perish together as fools. Mimi sijasema kuna mtu mjinga. Nimesema yale Martin Luther alivyosema. And I want to thank these brothers. Waliamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja.
Tutashirikiana pamoja, sio kwa sababu ya mtu fulani, lakini kwa sababu ya watu wa pwani. And I want to say in front of this great multitude, to my brothers here, thank you very much for closing ranks, for working together, for being united so that we can deliver on this most consequential assignment given to us by the people of Coast Province to sort out the squatter problem, to sort out absentee landlords. And I must say this, tuko na wananchi pia, na mimi nataka niwashukuru wale tuliwaita absentee landlords, wamekuwa na title deeds, wako na eviction orders, wako na mambo mengi, lakini wakati tuliwauliza ya kwamba tutatue tatizo hili kwa njia ya amani, kwa njia ya mazungumzo, pia na wao walikubaliana na mimi, wakakubaliana na sisi. Mimi najua wako hapa, wengine wao, tafadhali msimame. These are great people. Tuwapigie makofi jameni hawa wangwana. Hawa wangwana wamekuwa wazalendo wa taifa letu la Kenya. Wameamua ya kwamba mashamba ambao wamekuwa nazo, wako na title deeds, wako na eviction orders, wako na mambo yale mengine yote, lakini waliamua tatizo ama suluhisho haitakuwa kwa mashindano na kupigana na kupelekana makotini. Suluhisho iko katika mazungumzo ya umoja na kutafuta vile tunaweza kutatua tatizo hili. So let me say this. Mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Na leo hapa haya mashamba yote ambayo nimeyasoma hapa tayari tumepatiwa hati miliki. We have title deeds. Ile sasa tutafanya kutoka hapa, ile tutafanya kutoka hapa leo, I am instructing the Ministry of Lands waende sasa wakatekate mashamba haya yote, kila mtu apimiwe shamba yake ndani ya siku 90, 90 days, ndani ya siku 90 mimi narudi hapa kutoa hati miliki 200,000 ya hawa wananchi. Wananchi milioni 1 watakuwa na hati miliki. They will call home a place they live today. They will stop being squatters. They will stop being strangers. They will be owners of land, homes to their children and to the future generations that they will give and bequeath these properties. Tumeelewana? Pwani hoye! Pwani hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I proudly say we are committed to making sure that broad-based government delivers to the people of Kenya. That is the spirit of unity, the spirit of working together, ndio itatusaidia twende mbele kwa pamoja. Mombasa hoye!
Mombasa hoye! Mimi nataka nimalizie. Nimeona asubuhi ya leo watu wa Mombasa wakivuka feri hapa. Mimi nataka niwaeleze wangwana wa Mombasa na kule Kwale ya kwamba tunawatengenezea feri nyingine kabla ya Disemba. We have committed 3 billion shillings. By December, we will have a new ferry to reduce the congestion here at this ferry. Na pia kule Mtongwe, we are investing another 500 million to make sure that mobility is improved in this Mombasa County. Munasema tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa leo, niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, niko hapa tena Jumapili, hata Jumatatu niko area. Kwa hivyo muanze kunizoea bwana. Mimi niko area. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na msijali na wale. Wale ni watu ambao mnawajua. Wale hawaelewi chochote. Wale mpango hawana. Wale sera hawana. Wale ajenda hawana. Hata akili hawana. Wale msijali na wao. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? Wale mambo yao ni matusi na ukabila na chuki na kutuita majina, lakini mimi nataka niwaeleze haya yote, kutuita majina, matusi, ukabila haiwezi kututisha, kwa sababu tumeamua Kenya tunatembea kwa pamoja, na kila kiongozi anapimwa sio kwa matusi, anapimwa sio kwa ukabila. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya, na ile mpango ako nayo, na ile track record ako nayo, na ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? And I want to say without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mtajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee? Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Hebu tumpongeze rais kwa makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, tunaomba ubaki ili tuweze kupeana hati miliki kadhaa ili ziwe kama sample ya zile 33,000. Naomba wale tuko na viti tafadhali tuketi, na nimwalike PS aje na pia governor aje ili tuweze kupeana hati miliki, na tuanze na Mombasa County. Nataka Mombasa County tumpigie makofi tafadhali, akifuatwa na Stella Makungu Amakanga, na tuende teketeke. Anthony Ngugi Ngunjiri, Martha Wakio Mwamboa, Abel Kamainga, hao ni wa Mombasa County. Manoni wametoka upande wa Manoni tu. Haya basi, tukiendelea, Coleman Kambona, Masao Anthony Ngugi Ngunjiri, Anthony, alafu Martha Wakio Mwamboa, Martha. Abel Kamainga Omoi, then Coleman, alafu Masad, ngoja. Aya, Masad, then Jennifer, huyo ni Masad. John Otieno, alafu Mariam Shekeli, Sidi Saidi, Hadija, Sidi, Hadija hapa. Oh, Hadija Mushin. Haya. Alafu Hamisi Ali, Juma Abdalla. Juma Abdalla. Ngoja tu hapo, ngoja tu hapo. Twende. Juma Abdalla simama hapa. Juma Abdalla simama hapa. Haya, alafu Weru Settlement, Abubakar Omar. Charo Toya. Haya, Juma Abdalla twende. Juma Abdalla. Then Abubakar, si ndio? Abubakar. Basi tunaenda kwa Abubakar Omar, huyu ni wa kutoka Weru Settlement, akifuatwa na Charo Thoya Mwatela, Sara. Ngoja tu hapo. Kaingu. Sara, basi endelea, basi Kaingu 0, tungoje kidogo. Janet Dhahabu. Janet Dhahabu, simama hapa. Janet Dhahabu. Then tuende Ambrose Kea. Simama tu hapa. Janet Dhahabu pia wapewe hatimiliki yake. Ambrose Kea, hii ni ya Ambrose Kea. Changawa. Kache Nyundo. Mama tu hapo. Shaban Juma. Suleiman, simama hapa. Kache Nyundo basi anapewa yake akifuatwa na Suleiman Shaban Juma.
After Suleiman tuko na Nyasha. Hilda. Hilda, Hilda, niko na Hilda. Hilda Wanjara. Ni Hilda. Hilda Wanjara. Haya. Hebu simama kando kidogo. Alafu
Hogla Wakio. Hogla Wakio.
Huyu ni Hilda. Alafu Hemed.
Sorry?
Hemed Salim Juma. Esimili. Esimili. Esimili sawa.
Juma, Juma.
Esimili. Esimili hapa.
Samuel, Samuel
Samuel. Sikujua. So sikujua. Haya basi, anafuatwa na Samuel sikujua, lakini Samuel anajua. Ni jina ndio hakujua. Gabriel
Mwachia.
Simama tu kando kidogo.
Mwachia.
Mwachia. Alafu Elmasa. Alafu Anthony Garrison. Anthony Garrison.
Garrison.
Alafu Anthony Garrison. Simama tu, wacha simama tu kando. Jina yake hatuna. Alafu Hogla Wakio. Sasa ndiye amefikiwa.
Kazungu, Kazungu.
Kazungu Koi. Hogla Wakio. Hogla Wakio Mwachala basi akifuata, na anafuatwa na Kazungu Koi Charo. Basi tuko kwa Hogla, Hogla Wakio anafuatwa na Kazungu Koi Charo. Haya basi, Kazungu pia apate hatimiliki yake, Kazungu. Alafu Francis Mwanzia. Haya basi, Francis Mwanzia afate. Alafu Hamisi Charo. Basi akifuatwa na Eliud Chiwado. Ngoja. Eliud Chiwado. Alafu Nancy Nazikiti. Nancy Nazikiti. Nancy, huyo ni Nancy. Alafu Charles Dena Chingu. Suzeni Bahati Julia. Suzeni Bahati akifuatwa na Oliver Mwandonyi. Alafu tumalizie na Sami